Kwingineko, mwanasarakasi Eric Omondi atakesha kwenye korokoro za polisi kwa madai ya kukiuka vifungu vya sheria kuhusu filamu na michezo ya kuigiza. Bodi ya kuratibu filamu humo nchini na maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai walimkamata mwanasarakasi huyo kwa madai ya kutayarisha na kusambaza nakala za video za kipindi kwa jina Wife Material. Anatarajiwa kushtakiwa kesho.
Eric Omondi, ambaye ana wafuasi wengi wa vipindi vyake vya kuchekesha vinavyoonyeshwa kwenye mtandao wa kijamii, amejipata matatani baada ya maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai na wale wa bodi ya kuorodhesha filamu hapa nchini kumtia mbaroni kwa madai ya kuvunja sheria kwa kutayarisha na kusambaza filamu ambayo haijaidhinishwa kuambatana na sheria.
Today we have carried out an operation on a production that is being done by Eric Omondi. It's known as Wife Material 2. And the production is being produced without complying to the law.
Anakabiliwa na mashtaka kadhaa ikiwemo utayarishaji wa filamu bila kibali, utovu wa nidhamu miongoni mwa mashtaka mengine.
We received numerous complaints from the public concerning his particular program named Wife Material 2. In this program, we noted with concern that there were elements that were promoting pornography and nudity.
Omondi pamoja na watuhumiwa wenzake wanatarajiwa kufikishwa mahakamani Ijumaa wiki hii kujibu mashtaka hayo. Maafisa wa bodi ya kuorodhesha filamu hapa nchini wameelezea wasiwasi kuhusu yaliyomo kwenye filamu hiyo, wakisema ni hatari kwa watoto wachanga.
Of particular concern is that these particular platforms are being accessed by our children, children who are at home, and they are taking this moral decadency as a norm. And we are, as a board, concerned that exposing children to such particular materials and content at this particular level, we will not normalize that behavior.
One thing that we should know, Instagram, Facebook, YouTube, those are public spaces. And the minute one takes their content to public space, then they will attract government regulation.